Mimi ni Aida Isa na hizi ni sekunde 60 za muhtasari wa habari za Afrika. Vikosi vya Uingereza vya wasili mjini Juba, Sudan Kusini, kutoa msaada wa huduma za afya na uhandisi kwa tume ya Umoja wa Mataifa huko ili kurahisisha usambazaji wa misaada ya kibinadamu. Raia wa Burundi wanahangaika kufanya shughuli zao za kila siku kutokana na upungufu wa petroli iliyosababishwa na ukosefu wa fedha za kigeni nchini humo. Waumini wa Kiislamu wahubiri kuhusu Uislamu kwa njia ya kuvutia katika mji mkuu wa Lagos nchini Nigeria. Kesi inaendelea ya Henry Van Breda, raia wa Afrika Kusini ambaye ameshutumiwa kwa kuua familia yake kwa mapanga. Na huko Misri, Saad Mohamed analenga kuingia katika kitabu cha Guinness World Records kwa kuandika kitabu kitakatifu cha Quran kikubwa chenye urefu wa mita 700. Ni hayo tu tuliokuwa nayo hivi leo. Hadi kesho, kwaherini.